Just be paying for 5 shillings.
Wakenya wengi sasa wanaelekea katika taifa la Australia kupata elimu kutokana na ubora wa vifaa katika taifa hilo. Akizungumza hapa Nairobi, Profesa Deborah Gare kutoka chuo kikuu cha Murdoch ambacho kiko kwenye nchi ya Australia amesema wanafunzi wengi kutoka Kenya wanafuzu kwenye nyanja mbalimbali za masomo.
The whole idea is to bring about the students, to expose them to other careers that are not commonly understood in Kenya. For instance, gaming is a very big course worldwide. In fact, the gaming industry is more than triple the movie industry right now as we speak. So this is something that we're trying to raise awareness. Murdoch is very good at the technology courses, very good in the gaming courses. It's a very amazing university in
Yes, we're here to talk about education, but the jobs is most important. We study for what is going to set us up afterwards. So with Australia, and particularly West Australia, you can obtain a 3-year post-study work visa, or there is what we have skilled migration, so particular courses.
Wanafunzi ambao wana enroll kuingia Murdoch wanapata permit ya kufanya kazi kule Perth, Western Australia. So wakati wanafanya masomo yao huko wanaweza fanya kazi na mshahara kule ni nzuri na opportunities za kazi ni nyingi, maana Western Australia ndio ina account for more than 46% of Australia's exports. So there are many businesses there where students from Kenya can work, and the salary is great. It's 19 Australian dollars per hour. That's about 2,000 Kenya shillings per hour.
Mwanafunzi mmoja kutoka